Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha familia kuwa na furaha ni watu kuchaguana kwa dini, mke na mume, kijana au binti. Mnapotaka kuielekea ndoa, basi kigezo namba moja iwe ni dini. Hili pia linasababisha kuifanya jamii na familia kuweza kutengamaa na kuwa kwenye usawa na kufikia lengo la furaha ambayo ndiyo kila mtu anaihitaji na kuitafuta katika maisha yake. Ma adami ihmali ma yahtaju ilayhi al-insanu fi irtiyahihi ila man yusharikuhu hayatahu. Unaona, tumeelekezwa ya kwamba asli ya kwanza ni kuchaguana katika dini, au jambo la kwanza ambalo litazamwe pindi ambapo wanapotaka watu kuchaguana iwe ni dini. Lakini wanasema ya kwamba huko kufuata dini kuambatane na kutokupuuzia yale ambayo mtu anayahitaji ili aweze kupata furaha katika maisha yake kwa yule ambaye atakayeshirikiana naye katika maisha. Hasa hapa ndo tuelewane vyema. Dini haikukataza wewe umtafute mwanamke ambaye utakayempenda, ambaye labda, kwa sababu kila mtu yupo na vile ambavyo vinamfurahisha masha Allah kwa mwanamke. Kuna yule ambaye anapenda mwanamke ambaye ni mwenye rangi nyeusi, kuna yule ambaye anapenda mwanamke mweupe, kuna yule ambaye anapenda mwanamke mrefu, hivyo. Kwa hiyo hivi watu wanakwenda wanatofautiana sawa na maumbile ya kila mtu, sawa. Kwa hiyo sasa hapa tulichohimizwa na dini, tulichohimizwa na Mtume Muhammad sallama, sio kuacha hivyo ambavyo wewe unavipenda, hapana. Miza ni iwe kigezo cha kwanza iwe ni dini, bimaana hivyo vingine uvitazame baada ya kuitazama dini. Utakapomtazama sasa mwanamke au ukamtazama mwanamume ukaiona dini sasa ipo, kwa hiyo sasa wewe ndio unatazama vile vigezo vyako vingine ambavyo vyenye unapenda na unahitaji, lakini baada ya kuweza kuiona nini? Baada ya kuweza kuiona dini. Kwa hiyo kigezo namba moja ambacho unachopashwa kutazama ni nini? Unapashwa kutazama ad-dinu, dini ya mtu. Hadha alladhi wajjaha ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hilo ndilo ambalo alilolielekeza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama.